Rebuke the thief,
Rebuke the thief.
To rebuke my enemy in the name of Jesus.
Rebuke my enemy. In the name of Jesus.
Shout again, my Father, my Father,
My Father, my Father,
by fire, by thunder,
by fire, by thunder,
by the word of God, I pray for the grace to rebuke my enemy and to rebuke the thief
by the word of God, I pray for the grace rebuke my enemy and to rebuke the thief.
in Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name.
Haya, tulia, chukua kiti chako cha heshima kwa jina la Yesu na unipe kitabu chako cha maandiko. Ni kitabu cha Yohana 10, nipe mstari wa 10. John chapter number 10 and verses number 10. John chapter number 10 and verses number 10. John 10 and verses number 10. John chapter number 10 and verses number 10.
Maandiko inasema mwizi huja ili aibe,
Oh. Nasemaje? Mwizi huja ili aibe,
kuua na kuangamiza.
kisha akaue na akahakikisha kwamba ameangamiza. Mwizi huja kwa mishoni hii ya kwanza akaibe, na maandiko yanasema ya pili akaweze kuua, na kisha ya tatu akaweze kuangamiza. Inua mkono wako, sema, my Father, my God,
My Father, my God,
by fire, by thunder, sitamwachia mwizi nafasi ya kuniiba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
by fire, by thunder, sitamwachia mwizi nafasi ya kuniiba
Nipe Luke chapter number 12 verses number 4. Luke 12 verses number 4.
Maandiko inasema
The screen is very high. My voice is not coming out clear. The screen is very high.
Luka 12:4, nawaambieni rafiki zangu, msiwaogope wale wauao mwili, lakini baada ya hilo hawawezi kufanya lolote zaidi.
Rudia tena.
Nawaambieni rafiki zangu, msiwaogope wale wauao mwili,
Msiwaogope wale wauao mwili
lakini
na hawana kitu chochote cha kufanya na nafsi. Maneno ya Yesu mwenyewe Kristo mwana wa Mungu, na ninapenda sana maneno ya Kristo. Kuna mambo ukiangalia katika kitabu cha Mathayo, kuna mambo Mathayo anayaandika, na kuna mambo mengine ukienda kitabu cha Marko, kuna mambo Marko anaandika yanafanana na Mathayo. Kuna ukienda kitabu cha Luka, Luka naye anaandika mengine yanayofanana na mengine yanaongeza nguvu, yanaongeza uzito. Na kisha ukienda kwa kitabu cha Yohana utakutana mengine ambayo hayako kwa hizi vitabu vitatu ambazo nimetaja. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu alikuwa anapokea sehemu ambayo iko na uzito maishani mwake. Kuna kitu ambacho nimekuja kujifunza. Mstari huu ni mstari ambao kila mtu ameuzoea, hata watu ambao hawana nguvu za Mungu wameuzoea, watu ambao pigani vita wameuzoea, watu ambao ni wa kawaida wameuzoea. Yaani imekuwa ni mstari ambao kila mtu anautaja, atasema the thief comes only to steal, to kill and destroy. But they don't understand the power in it. They don't understand. Hauelewi nguvu ambayo iko ndani mwake. So unapoangalia hizi vitabu vinne, Matthew, Mark and Luke, and then uende kwa kitabu ya John, utaelewa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaongeza uzito na kuna wengine hawakuwa wanaongeza uzito. Ni kulingana na uwezo wako. Ndio maana siku nyingine nikahubiri nikasema kwamba utapimiwa kulingana na kusikia kwako. Kile ambacho unasikia ndicho kitakachokufaidi. Hautafaidika kwa kile ambacho hausikii, utafaidika tu kwa kile ambacho unakisikiliza na kimakini. Amen.
Amen.
So tuanze na kitabu cha Yohana. Yohana anasema kwamba the thief comes only in order. Ukiona mwizi anaingia kwa boma lako ama anaingia kwa boma la mtu, anakuanga na mpangilio. Mwizi hawezi akaenda mahali bila mpangilio. Mwizi akiingia mahali anakuanga na mpangilio. Na hivyo ndivyo shetani anaposhambulia maisha ya watu. Usifikirie kwamba shetani anashambulia maisha ya watu kiujinga. Shetani anashambulia maisha ya watu kiujinga. Ana mpangilio pia na yeye. Akikuja na mpangilio. Mwizi akiingia kwa boma la mtu, kuna kitu ambacho mwizi amekiona.
Na hicho ndicho anakiendea. Hawezi mwizi kuingia kwa boma la mtu kama hajaona kitu na aendee kitu, ni mpaka amekiona kitu, alafu hicho ndicho anaamua kwamba anakiendea. Na anapokiendea, mambo ni mawili: atatumia mbinu zote apate kile kitu ambacho amekiendea, hata kama ni kuua mtu ataua ili apate kile ambacho anataka. Na nafsi yako, nilikwambia kwamba nafsi ni wewe mwenyewe, na nilikwambia kwamba nafsi yako ina uwezo, nafsi yako ina uwezo wa kujitetea kupitia ndani mwako, kwa sababu wewe ndio nafsi. So unaweza tetea nafsi yako iwe hai, unaweza pigana kuhakikisha kwamba nafsi yako iko salama. Nikakuzungumzia kuhusu mwili, nikakwambia mwili ndio unalinda nafsi, ndio unafunika nafsi, ndio sanduku la nafsi. Nafsi iko ndani ya mwili. So shetani anaweza target ya kwamba atafute nafsi yako, na anapoikosa atakujia mwili. Ndio Yesu akisema na Luka akaandika hayo, Yohana hakuandika, ni Luka ndiye aliandika hayo. Marko hakuandika, ni Luka aliandika, na Mathayo ameandika yote. Ambayo tunasoma pale, anasema kwamba usiwaogope wale wanaweza kuua mwili. Kuna wale ambao wanaweza kuua tu mwili peke yake, hao wanaitwa watu. Lakini kuna mmoja ambaye anaweza ua nafsi, naye anaitwa Mungu. Mungu ndiye anaua nafsi. Shetani hana uwezo wa kuua nafsi. Nataka unipate vizuri. Ukiingia kwenye maombi, usiingie kwenye maombi umeregarega. Shetani hana uwezo wa kuua nafsi. Kile shetani ana uwezo wa kufanya ni kuiba nafsi. Shetani anaweza iba nafsi, lakini sio kuua, kuiba. Anapoiba nafsi, maandiko yanasema anaiua nafsi. Anaiua namna gani? Sio kuua vile Mungu anavyoua. Anaiua ya kwamba ikufe kutokana na mambo yenye Mungu alitarajia kwamba ifanyike ndani mwake. Ikufe saidi hiyo na ikazaliwe katika mambo yenye shetani anataka. Na kisha baadaye shetani ana uwezo wa kuiangamiza nafsi, kwa maana akisha iiba na uwe aweke vitu ndani mwake ambavyo Mungu hataki, hiyo nafsi imeenda hivyo, imekuwa destroyed. Kwa Kiingereza imeshakuwa destroyed, kwa Kiswahili imeshaharibiwa milele na milele, hakuna siku itamfufua tena. Hiyo ndio kazi ambayo shetani anaweza kuifanya. Amen. Hiyo ndio kazi ambayo shetani anaweza ikaifanya. So we need to pray. Tunahitaji kuomba. Kwa sababu gani tunahitaji kuomba? Maana maandiko yanasema kwamba mwizi haji akija na mpango. Na mwizi anakuanga mahali popote, mahali penye watu wamesimama mwizi huko, mahali watu wanatembea mwizi huko, mahali watu wamekaa mwizi huko, mahali ukikutana vile tumekutana hapa kanisani mwizi huko hapa. Ndio maana unaona mapepo kanisani. Wengine mnashangaa kwamba mapepo yanatafuta nini kanisani? Ni mwizi. Hata siku za Ayubu alienda, alikuwa mwizi. Na Mungu akamwona kutokea mbali, akamuuliza unataka nini hapa? Na Mungu akajua huyu mtu anachezwa. Haja kuja hapa bure, mtu kuna kitu anataka. Akamuuliza umemwona Ayubu? Akasema nilimuona. Mwizi huyu. Mahali popote watu wamekusanyana hawezi kosa kuwepo, anakuwa hapo. So maandiko yanasema kwamba the thief comes only in order to steal and kill and destroy. Jesus came that they may have life, they may have and enjoy life and have it abundantly, to be full till to overflow. Yesu alikuja kwamba tukawe na maisha na tukawe nao teletele mpaka mwisho, na ikajae na ikaongezeke. Lakini shetani alikuja kwamba akaweze kuiba, kuchinja na kuharibu. Sasa nikirudi hapa ndio tuingie kwenye maombi. Nikirudi hapa penye Biblia inasema kwamba Luke chapter number 12 verse number 4, mahali tunasema, nipatie verse number 4 Kiswahili.
Nawaambieni rafiki zangu, msiwaogope wale wauao Lakini nitawaambia nani wa kumwogopa. Mwogopeni yule ambaye baada ya kuua mwili ana mamlaka ya kuwatupa motoni. Naam, nawaambia mwogopeni huyo.
Kuna hapa mambo Yesu Kristo aliyazungumza, akazungumza kwamba and I say unto you, my friends, be not afraid of them that kill the body, and after that have no more that they can do. They can only kill the body.
Fear not.
Usiwaogope wale ambao wako tu na uwezo. Watu wana uwezo. Kama hujawahi jua leo utajua. Watu wana uwezo na wana uwezo wa kuua mwili. Shetani ndiye amewekwa mahali pale, ana uwezo wa kuua mwili, lakini hana uwezo wa kuua nafsi. Tano anasema, but I will forewarn you whom we shall fear. Fear him which after he hath killed has the power to cast into hell. Yea, I say unto you, fear him. Tano anasema, bali nataka niwaonyeshe na kuwashauri yule wa kumwogopa. Ogopeni yule ambaye ana mamlaka. Akishaua mwili, ana uwezo wa kufuatilia nafsi na akaitupa jehanamu. Hivyo ndio Biblia yangu imesema. Ndio maana mnasikia kwamba shetani atatupwa motoni. Maana yake shetani ni roho, shetani ni nafsi. Alipoumbika akawa nafsi na akawa hai. Nafsi ni kitu kilicho hai katika ulimwengu wa kiroho, na hiyo ndio nafsi ni wewe, nikakwambia. Na leo ninakwambia kwamba unataka ujue kwamba nafsi inaweza ikateswa. Pole, sikuwa nimekwambia, na ninazungumzia kuhusu kuna uwezekano wa nafsi kuteswa. Leo nazungumzia kuna uwezekano wa nafsi kuteswa, na pia kuna uwezekano wa nafsi kuuawa na Mungu peke yake. Kuteswa ni shetani, kuuawa ni Mungu. The reason why we are preaching the gospel without going back is because we know tulitoka kule na tuwezi rudi.
Na hata
Akitufuata ana uwezo wa kutesa, lakini hana uwezo wa kutuua, hana uwezo wa kutuangamiza, hana uwezo wa kutumaliza, ana uwezo wa kutesa. So leo kwenye maombi nataka tushughulikie hiyo. Tutakuwa nasoma na kuingia kwenye maombi, soma na kuingia kwenye maombi, soma na kuingia kwenye maombi, soma na kuingia kwenye maombi. Sasa hapo nakupatia kitu ambacho utakuwa unakumbuka na kuomba. So Mungu anasema kupitia kwa kinywa cha Yesu Kristo, mstari wa 5:12 Luka, but I will forewarn you whom we shall fear.
Fear him
which after he has killed you has the power to cast you into hell. Yea, I say unto you, fear that one.
Mateso kwa nafsi inaweza ukajisalimisha kwa shetani, ukamwambia Bwana kwamba imefika mahali sitawahi, sitawahi na sitaendelea. Most of the Christian ambao wanafail katika vitu za Mungu ni watu wale ambao anaokoka vizuri wakati mambo yako sawa, lakini shetani akajaribu kumgusa na kufinya na kutesa nafsi yake.
Nafsi ni wewe, na kuzungumza nafsi ni wewe, nafsi ni wewe. Mimi naenda short, siingii ndani. Ukichunwa unasikia uchungu, hiyo ni nafsi. Mtu ambaye amekufa ukichunwa unasikia uchungu, maana nafsi imetoka. So nafsi naposema ni wewe, ni wewe.
Adui anaposhambulia nafsi ya mtu na kuikamata na kuifinya, Mungu wakati mwingine anaweza
Ni nafsi ndio huwa inateswa. Nafsi inakaa ndani ya mwili. Mwili unaweza kuwa mgonjwa, lakini nafsi ndio inasikia uchungu. Ndio maana unasikia mtu akikufa unasikia unasema wacha nenda faili apumzike, si nafsi imetoka. Alikuwa anasuguanga mguu akiwa mzima, wakati anakufa ndo acha kusugua mguu, nafsi imeenda. Unasikia kwamba katika Ezekieli inaandikwa nasema nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Unajiuliza nafsi kama inakaa ndani ya mwili na imejificha ndani ya mwili itatenda dhambi? Ni mwili ndio unatenda dhambi, maana nafsi inakaa ndani ya mwili na nafsi ndio Evelyn. So Evelyn ndiye anafanya. Ndio maana unasikia Ezekiel akisema nafsi itendayo dhambi itakufa. Nilete hivyo ndio uelewe. Nafsi ni wewe. Mwili ni kifuniko tu. Mwili ni kifuniko, ni kofia. Lakini wewe sio mwili, wewe ni yule unakaa ndani. Vitu vyote, tamaa ya pesa inatoka ndani, kiburi inatoka ndani, tamaa ingine hii inatoka ndani, mawazo mabaya yanatoka ndani. Kila kitu kwa mwili hakitoki nje, kinatoka ndani ndio kitoke, kionekane nje. Hasira inatoka ndani, wivu inatoka ndani, madharau inatoka ndani, matusi yanatoka ndani. Nimeanza. Je, mtu anauliza, Mungu anaweza ruhusu nafsi ya mtu iteswe? Jibu la jibu ni kwamba ndio. Unaniangalia vibaya. Jibu la jibu ni kwamba ndio. Haya, nipe Job chapter number 2. Let us begin from verse number 3. Job chapter number 2 from verse number 3. Mungu anaweza akaallow nafsi iteswe. God is our protector.
The reason why Yesu anasema do not fear kill the body.
Those who but they have nothing to do with the soul.
Anasema hivyo daktari kwa sababu anajua kwamba wanaweza wakakutesa na hata wakafika mahali wakakuua kimwili.
Wakaua mwili wako, nafsi ikatoka. Lakini naangalia watu wenye watabaki kusimama wima na imara na kutetea nafsi yao na kusema kamwe kamwe sirudi nyuma, kamwe kamwe sibadiliki, kamwe kamwe mbele kuzuri. Chapter 2 from verse number 3.
Baki nasema, Bwana akamwambia Shetani, je, umemwangalia huyu mtu?
Nasemaje?
Je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Hakuna mtu mwingine duniani aliye kama yeye, mtu asiye na hatia, ni mnyofu mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Yes.
Naye bado anadumisha uaminifu wake, ingawa alichochea dhidi yake ili vimwangamize pasipo sababu.
Twende.
Shetani akamjibu Bwana,
Shetani akamjibu Bwana,
ngozi kwa ngozi,
ngozi kwa ngozi.
mwanadamu atatoa vyote alivyo navyo kwa ajili ya uhai wake.
Nataka kuunderline that verse. Shetani akamwambia Bwana, ngozi kwa ngozi, mwanadamu atatoa vyote
alivyo navyo kwa ajili ya nafsi yake. Ukiona kwa ajili ya maisha yake ni kwa ajili ya nafsi yake.
Mwanadamu anatoa vyote. Utachukua ng'ombe hataweza kuguswa.
Nisikize vizuri. Kuna watu ng'ombe yake ikikufa wanalia na wanakosa hata kukula. Ukweli ama uongo? Hawako mbali sana, hawako mbali sana, mbali sana.
Lakini kuna level ambayo nataka nizungumzie, level ya kumpenda Bwana, level ya nafsi yako kuiamrisha ya kwamba nafsi yangu mpende Bwana, nafsi yangu mtumikie Bwana, nafsi yangu tembea na Bwana, nafsi yangu kaa na Bwana, nafsi yangu ishi na Bwana. Watu wa namna hiyo na watu wa viwango kama hivyo hawawezi wakajaribiwa na majaribu madogo madogo. Chukua gari, bado atahubiri injili na power.
Sana.
Unaniangalia vibaya.
Hapo penye tunasoma mlango wa pili katika kitabu cha Ayubu. Ayubu ameshatoka kwa jaribu la kwanza. Shetani amekuja akachukua mali yake Ayubu. Maandiko yanasema Ayubu akainama hata kifudifudi, akainua mikono akasema, Bwana na ainuliwe, Bwana na atukuzwe, sijawahi ona Mungu kama yeye, bado nitamwabudu yeye. Akanyoa nywele, akararua joo, akasema jina lako litukuzwe, nilikuja kama sina chochote, na vile nilivyokuja hivyo ndivyo nitakavyokwenda bila chochote.
Hiyo ni level.
Level. Aliposhinda ndio aende graduate, shetani akaja. Maandiko yanasema akasema ya kwamba achana na vitu alivyo navyo, mwanadamu anatoa vyote ili ya kwamba akawe mzima. Ndio maana naona watu wanapeleka wengine ndani ya sel, ndani ya koti, wakiwekwa ndani ya koti wanaonga jaji, jaji anahukumu yule mtu asiye na makosa, maana yule aliyemshtaki ana pesa. Mtu anatoa vyote alivyo navyo ili kulinda nafsi yake. Lakini nasema nini? Ninasema na mtu ya kwamba ukagusa mtu, ukagusa nafsi ya mtu, hapo ndipo Mungu anaangalia kama una uwezo wa kuendelea kusimama ama hapana, kama una uwezo wa kusonga mbele ama hapana, kama uwezo wa kuinuka ama hapana. Leo nimetumwa na Bwana nikakwambie vita vimechongwa katika upande wako, vikagusa vitu ambavyo uko navyo. Nimekuja nikwambia kwamba haujafikiwa, hawajakufikia. Kama mtoto wako ameguswa ukalia, haujafikiwa. Kama mke wako ameguswa ukalia, haujafikiwa. Kama mume wako ameguswa ukalia, haujafikiwa. Kama ng'ombe yako imeguswa ukafika ukalia, haujafikiwa. Kama umeguswa kwa mali ulionayo, pesa yako ikapotea ukalia, leo niko hapa nikwambie kiwango chako ni cha chini sana. Viwango ambavyo vinatisha shetani ni viwango vya shetani anatoka kwa watu walio karibu na wewe, anatoka kwa vitu ambavyo viko karibu na wewe, anakuja kwako mwenyewe, anagusa wewe. Hapo ndipo utajua kama umeokoka ama haujaokoka.
Najua hiyo sio yako.
Levels matters a lot. Viwango vinajalisha. Kuna watu, kuna siku nilikuwa nahubiri viwango katika Ukristo, nikatangaza kiwango cha kwanza, nikasonga cha pili.
Oscar akanitumia message akaniambia, nimegundua ningali niko mbali
Sana. Hakuna wokovu bila viwango. Wokovu sio kufunga tai, wokovu sio kuhubiri, wokovu sio kupiga kelele, wokovu sio kufundisha, wokovu sio kuimba, wokovu sio kukaa kwa magoti. Wokovu ni viwango vya majaribu yanayozunguka karibu na wewe.
Oh my goodness.
Viwango vya mateso yanayopita mahali ulipo. Gusa vitu ambavyo mtu ako navyo, angalia.
Guza vitu mtu alivyo navyo, alafu kisha muangalie. Kuna yule utaguza vitu ambavyo alivyo navyo, utampata ameshindwa kula, anafunga, afungangi, maombi haombangi, lakini wakati unaguza vile alivyo navyo, sasa utampata anaomba. Listen to me. 1 Corinthians chapter number 10, give me verse number 11 and 12. Chapter number 10, 1 Corinthians 11 and 12.
Biblia inasema mambo haya yote yaliwapata ili yawe mfano kwa wengine, nayo yaliandikwa ili yatuonye sisi ambao mwisho wa nyakati umetufikia.
Now these things befell them by the way of a figure, as an example and a warning to us. Anything that is been written in the Bible, chochote chenye kimeandikwa kwenye maandiko kiliwapata waliokuwepo nyakati zile. Number one, kwa sababu ya kuwa mfano kwetu. Number two, kwa sababu ya Kuturekebisha na kutuelekeza katika njia ambazo Mungu anazotaka. Ndio maana maandiko yanasema mambo haya yote yaliandikwa kwenye Biblia yaliandikwa namba 1 yawe mfano, namba 2 yatuonye sisi ambao tunaishi katika kizazi hiki, maana baada yetu kama kanisa likichelewa, watoto wanaokuja nyuma yetu bado watasoma maandiko, bado watahubiri Injili na watu wataonywa na kufundishwa. Na mshukuru Mungu kwa sababu watu walianza kufa toka kwa kizazi cha Adamu mpaka leo bado wanakufa. Mambo haya yaliandikwa namba 1 yawe mfano, namba 2 yatuonye sisi ambao tunafikiria katika kizazi hiki ambacho tunaishi ndani. So unaposoma maandiko, kuna watu ambao walishinda vita, kuna watu ambao waliinuka kwenye maandiko. Angalia nini ambacho kilisababisha wakainuka. Kuna watu walisimama wima, angalia nini kiliwasaidia wakasimama wima. Yameandikwa yawe mfano. Unaweza chagua kwamba niwe mfano wa kushinda ama niwe mfano wa kushindwa. I don't speak against spiritual fathers. I'm not speaking against spiritual mothers and mentors. I'm not speaking well of them. But the good picture to follow is the word of God. The word of God. Sizungumzi vibaya na kuniangalia na kunifuata, lakini angalia maandiko yale ninayotenda yasiyo ndani ya maandiko usiyatende. Yale niyafanyayo yasiyo ndani ya maandiko usiyafanye. Maana maandiko yanasema mambo haya yaliyotendeka kwa wale waliotutangulia yaliandikwa kwamba namba 1 yatuonye, namba 2 yawe mfano. Niko na verse.
Hivyo yeye ajidhania amesimama, aangalie asianguke.
Kama kuna mstari ambapo ulikuwa unahubiriwa sana enzi zenye siku zenye sisi tuliokoka ni hiyo. Tulikuwa tunahubiriwa naambiwa kwamba na kama kuna mtu anayedhania kwamba amesimama, Biblia haisemi ya kwamba amekosea. Unasikia vizuri? Biblia haisemi mtu anayedhani, kudhani umesimama Gloria si mbaya. Ni vizuri ukidhani umesimama, si kitu mbaya, ni kitu kizuri. Lakini maandiko yanasema hivi, anayedhania amesimama aangalie sana asije akaanguka. Maana yake nini? Shetani Mungu mruhusu ya kwamba apepete watu, wajaribu watu. Yesu akamwangalia Petro, akamwambia Petro, Simoni, Petro, Simoni mwana wa Yona, shetani ameomba ruhusa ili awapepete nyinyi wote kama ngano, lakini mimi nimekuombea wewe Petro, sijawaombea wengine. Nimekuombea wewe Petro ya kwamba ukisha shinda, yani unapepetwa lakini kuna kushinda, unapepetwa lakini kuna kuanguka ama kusimama, unapepetwa lakini unapitia kwenye moto. Pepeto linapopita kwako si jambo la kufurahia. Pepeto haliwezi likapendeza. Pepeto huondoa makapi na huacha ngano. Leo nakuombea kama vile Yesu alivyosema, akaongea kwenye Petro, na mimi naongea juu yako na kuombea kwamba pepeto ambalo napepeta Kenya, pepeto ambalo napepeta Western, pepeto ambapo liko kwenye mji, pepeto lenye liko kwa boma lenu, damu ambayo umezaliwa ndani haijalishi, ukoo wako haujalishi, nyumba ya baba yako haina shida, nyumba ya mama yako haina shida. Hiyo shida naona ni pepeto, na kuombea kwa jina la Yesu. Unapopepetwa Hilo jaribu litakushinda, hiyo mateso yatakuondoa, hiyo ugonjwa itakuwa, hiyo hali itakukandamiza. Wamesema utainuka, ninasema watakuona kesho ukiwa umeinuka juu. Wanasema hata ufanye namna gani, wamekosha kukamata hiyo mitego. Leo asubuhi tunataka kuitegua, maanake lazima unapita kila pepeto, lazima utapita kila pepeto, lazima utapita. Hey, kama mtu unanifuata, sema my father, my father, ninakataa kwa makapi. Sema roho ya makapi, sema roho ya makapi, roho ya machicha, roho ya uchafu, ondoka ndani mwangu, ondoka ndani mwangu, ondoka ndani mwangu. Sema mimi ni ngano, ninabaki kuwa mbegu. Sema lazima nitapandwa, sema lazima nitapandwa, sema lazima nitapandwa, sema pepeto litakuja na litatoka, lakini sitapepetwa nikaanguka, nitasalia kwenye kichungi, maana mimi ni ngano. Sema mimi ni ngano, sema mimi ni ngano, sema mimi ni ngano, sema mimi ni ngano, sema mbegu iliyo ndani mwangu, anza kumea, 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 mea.
Yesu akamwambia Petro, wenzako hawajui. Kuna siku nilikuwa nafundisha nikawaambia Petro ndiye angemsaliti Yesu. Maana kuna kimbelembele kingine ni kibaya. Unapokuwa kimbelembele usipochunga sana utatumika. So Petro ndiye angemsaliti Yesu.
Lakini kilichofanya pone,
Yesu kumwambia shetani amewaomba awapepete kama ngano, amewaomba. Leo namwombea mtu ambaye naombea mtu ambaye shetani amemwomba kwa jamii, naombea mtu ambaye shetani amemwomba kwa huduma, naombea mtu ambaye shetani amemwomba kwa kazi, naombea mtu ambaye shetani amemwomba mahali pake pa kawaida, akapepete hiyo mateso unayoona, hiyo misukosuko unayoona, hiyo shida ambayo ikiondoka nyingine inatokea. Unashangaa nimeshinda, lakini moja imetokea. Inatokea kwa nini? Hiyo misukosuko ni pepeto. Wacha kuzuia pepeto, kubali ukapepetwe, lakini nakuombea kwamba hautaanguka nje, utabaki kwenye kichungi. Lazima ukatumike, lazima ukawe chombo, lazima ukafike kwenye Bwana ataka ufike. Mambo hata kama endi yataenda, mambo hata kama yakui sawa yatakuwa sawa, mambo.
Inasema usiondoke, hiyo nyumba ndio hauondoki, hiyo ndoa ndio hauondoki. Wacha wapepete, lakini we tulia. Wacha wapepete, lakini we kaa. Wacha wapepete, lakini we tulia. Mawimbi yatakuja, mawimbi yatapita, lakini Bwana yuko. Mtuliza bahari yuko, mtuliza mawimbi yuko, yule mwenye vita yuko. Vita sio vyako, vina mwenyewe. Hiyo mateso, kuna yule atakayetuliza hiyo hali, kuna yule atakayesimamisha. Pepetwa kubali, pepetwa kubali, pepetwa kubali. Lakini kuna siku inakuja, ninaona unashinda. Kuna siku inakuja, naona unaondoka. Kuna siku inakuja, naona unapita. Kuna siku inakuja, naona unainuka. Kuna siku inakuja, naona unashinda vita. Wachana na kuuawa, wachana na starehe. Kubali kaa kwa mateso, wachana na starehe. Kubali kaa kwa matusi, wachana na starehe. Kubali kuumia. Maandiko yanasema katika Hebrania, Musa mtumishi wa Mungu hata alipokuwa mtu mzima akaona kiwango chake kimepita utoto, akachagua kuteseka na wana wa Mungu afadhali kuliko kula raha kwa muda mchache. Ninaombea watu ambao wanainuka, pepeto linaongezeka kwa sababu unakomaa, pepeto linazidi kwa sababu unakomaa, pepeto linainuka kwa sababu unakomaa. Kama ni biashara, lazima ukapepetwe, lazima ukapepetwe, lazima ukapepetwe, lazima ukapepetwe. Inua mkono wako, sema my Father, sema my Father, sema my Father, siondoke kwenye pepeto, siondoke kwenye pepeto, siondoke kwenye pepeto. Sema Holy Ghost, nipe kuvumilia, nipe kukaa. Achilia maombi dakika moja.
Ila Petro asiondoke. In Jesus' mighty name. Take your seat. Thank you. Job chapter number 2. Verses number 4 and 5. Bible says, then Satan answered the Lord, skin for skin, yes, all that a man has will he give for his life. 5 nasema, but put forth your hand now and touch his bones and his flesh, and he will curse and renounce you your face. Kiswahili.
Shetani akamjibu Bwana, ngozi kwa ngozi, mwanadamu atatoa vyote alivyo navyo kwa ajili ya uhai wake. Lakini nyosha mkono wako na kuipiga nyama yake na mifupa yake, naye kwa hakika atakulaani mbele za uso wako.
Pita. Nisikize vizuri. Shetani anaweza kujia nafsi yako. Kile kilifanya Yesu akatuambia mapema, usiogope yule auaye mwili, lakini hana kingine ambacho anaweza fanya. Alikuwa anamaanisha kwamba shetani anaweza akaingia watu na watu wakakuondoa. Give me Acts of Apostles chapter number 12 verses number 1 and 2.
Wakati huo huo, Mfalme Herode Agripa aliwakamata baadhi ya watu wa kanisa, akaamuru Yakobo ndugu yake Yohana auawe kwa upanga.
Umesikia vizuri? Umesikia vizuri? Panapo wakati huo huo, mfalme aliyekuwa anatawala nyakati zile za mtume Petero, Yesu akiwaambia mambo haya alikuwa anazungumza chenye anajua. Na wakati huo wenye Petro walikuwa na ubii na Yohana, ndugu yake Yohana alikuwa anaitwa Yakobo. Wakati Petro na Yohana wamefanya muujiza wa kwanza katika Matendo ya Mitume 3, wakasonga mbele. Biblia inasema kwamba wale wazee wakaita baraza na wakawaita pia na wao wakawakaribisha. Hapo ndipo walikuwa wauawe, lakini wakaponyoka kifo. Wakaonywa, wakaambiwa msiwahi fundisha tena kwa jina hili la Yesu. Walipoachiwa hivyo, na Yesu alikuwa ameshawaambia, walipoenda kukawa na majira ambao maandiko yanasema Herode mfalme akainuka kinyume na kanisa. Alipoinuka kinyume na kanisa, unisikize vizuri. Alipoinuka kinyume na kanisa akapata watu ambao hawajui chenye tunazungumzia kuhusu pepeto. Pepeto linapokuja kwa nafsi yako, my friend, sasa wacha. Kuna watu mtoto wako anaweza kufa ukalia, tukalia na wewe, ukafika mahali ukasema Mungu ndiye alinipatia tena nicho. Nawaambianga mambo ya Ayubu mwache kuyakoti. Msiwahi fanya mchezo kwa mambo ya Ayubu. Mnaongea chenye hamjui. Mnaongea chenye hamjui. Hiyo kuguzo tu na kujanga kwa teto yako unaanzia kwa fence. Wanaweza wakaguza mke wako wakaua. Mwenye anauawa huyu Yakobo ni mwanafunzi wa Kristo Yesu. Yesu amehubiri akafanya miujiza akiwa na yeye. Yesu ametembea na yeye. Yesu amewacha wanafunzi, ndugu yake amerudi jioni nyumbani moja, siku moja nyumbani akarudi amefurahi. Wakamuuliza vipi? Akasema tulipokuwa tunaenda na Petro kwa maombi, unajua yule kiwete anakuanga pale kwa geti. Tulimpata pale Petro akamwambia Bwana hatuna pesa. Vizuri kwa kuna pesa, lakini Petro alimwambia hatuna pesa. Akamwambia nyanyuka kwa miguu zako na utembee. Na kisha akainuka. Yakobo akauliza kweli? Akamwambia ndio. Jumapili wacha tuende kanisani utamuona. Jumapili Wakaenda kanisani, wakampata kiwete anasifu Bwana kanisani. Kiwete anarukaruka. Yakobo akiona macho. Ile chapter ikapita, tano chapter ikapita, sita ikapita, saba Sauli ndio na kikosi chake, nane Stefano anaondolewa, pigwa na uawa kwa sababu ya gospel pepeto. Hicho ni kiwango cha juu. Naongea kuhusu kiwango cha nafsi, ni kiwango cha juu. Ukaona mtu ameguzwa nafsi mpaka amejikunja, mtu ameguzwa nafsi mpaka amegonjeka, ugonjwa ambao umeguza mwili wote, ukiangalia ukiguza kila mahali mchungu, jua kwamba mtu ako kwa majaribu ya mwisho. Hiyo ni majaribu ya mwisho. Hali ya mwisho
Hiyo ukipita, hakuna nyingine utashindwa. Hakuna. Nibebe nipeleke kwa Agano la Kale, itakuonyesha kukawa na mtu ambaye kwa Agano la Kale anaitwa nani? Anaitwa Nebukadneza. Akawakamata vijana watatu,
nafsi inatishwa, nafsi inateswa,
akawatupa ndani ya moto, nafsi. Huyo huyo akamkamata Danieli akamtupa kwa shimo la simba walio na njaa,
nafsi. Hiyo ni mateso ya mwisho, hiyo ni mateso ya mwisho, hakuna nyingine. Wachana na ya kando kando. Pastor, watoto wangu sielewi, watoto wananisumbua, sielewi, sikuji kanisani kwa sababu watoto wananisumbua. Wewe uko chini, kiwango chako cha chini kabisa. Pastor, nilikuwa nimelala nikaambiwa kwamba pikipiki yangu imechukuliwa mahali kubwa, hata sitakuja kabisa wiki mbili naomboleza pikipiki. Wewe uko chini kabisa,
chini kabisa,
haujafika kiwango, haujafika kiwango,
kiwango cha mwisho
cha wewe kuguswa. Ndio maana shetani alimwambia Mungu ya kwamba, mwambia Mungu ya kwamba wewe niruhusu huyu ndugu nimpepete mara ya mwisho, nikimalizana hii mara ya mwisho sitampepeta tena. Wapi? Niruhusu niende kwa mwili wake,
yeye mwenyewe, yeye mwenyewe,
yeye ndio nataka. Nasikia mwimbaji mmoja anaimba wimbo, anasema I have decided. Enda waulize wasomi kama nini watakwambia. Unapenda kuhubiri hapo, wanahubiri mpaka nini, anatoa hiyo wimbo anasema I have decided. Wacha afike kwako tuone kama utaimba hiyo wimbo. Utaimba mwingine. Yako inakuja. Na hiyo ndio test ya mwisho. Inatoka kwa watu zinakuja kwako.
Skin for skin and bone
for bone. Mfupa kwa mfupa, ngozi kwa ngozi. Hilo ndio la mwisho. Na hilo ndio Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, msimuogope yule auaye mwili akisha hana chochote. Maana alikuwa anawaambia kwamba kuna watu mtakutana nao ambao pepeto lenu la mwisho itakuwa ni mwili wako. Uliza wakina Neli ambao wamesoma Bible College, waulize wanafunzi Yesu aliwaacha wote walikufa kifo gani? Wote walikufa kifo cha upepeto. Hiyo ndio jaribu la mwisho. Hakuna lingine. Yaani kama unataka kuokoka na unataka kwenda mbinguni, jiandae hilo. Leo likifika utajua kama umeokoka. Jana kuniambia pastor, unajua gari imeleta shida, sioni kama gari iko sawa, nitakuja nimechelewa kidogo kwa sababu gari imeleta shida. Sasa hiyo ukifika na utaniambia ninaona nakufa kesho. Hilo ndio la mwisho. Nafsi. I'm talking about this soul. Niwaambia kwamba nitaongea na waombezi kuhusu kuelewa mambo ya shetani kushambulia mwili, kushambulia roho na nafsi. Ukielewa hiyo na ushike, uombezi wako utaenda mahali. Lakini kama hujaelewa hiyo, hakuna mahali unaweza enda, hakuna. Na hiyo siwezi kuhubiria kanisa, siwezi, main service siwezi. Main service nitahubiri kama wale ambao tulienda nao last time kwenye tulienda. Na wakaona nimehubiri na mjini Kamiti, watu hawako wakainua. Hiyo ndio tunahubiri. Lakini hapa sikuamini. Hapa nitakwambia kama mwombezi kwamba kuna vitu ujue, kuna mambo ujue,
nafsi
itateswa mwisho.
So
Nyingi za ghorofa, na kisha ugonjwa ukamweka hospitalini. Na akiwa hospitali analia, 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 anaambia watu wake, wanasema pesa zimeisha, anasema endeni muuze zile rendo ziko mahali fulani, ile pesa mkuje mnitibie. Zinapoisha anasema endeni muuze ile ingine. Kitu maandiko nasema ni cha ukweli, shetani anajua kama una kitu karibu na wewe, hiyo kitu unaitumia kama defense. Lakini ikitoka ndiye anajua sasa wewe utasimama kumwabudu Mungu ama hapana. Mimi situkuzi watu waabudu shetani sana, kwa sababu watu wanatoa wake zao, watu wanatoa watoto wao, watu wanatoa. Niambie mtu amejitoa yeye akufe, hapana kuniambia alitoa mke wake, ajitoe afe. Maana Biblia inasema uhai wa mtu utalindwa na vitu ambavyo uko nayo. Uhai wa mtu utalindwa na vitu ambavyo uko nayo. Ni maandiko hayo. Shetani ndiye anasema uhai wa mtu unalindwa na vitu ako navyo. Lakini akamwambia Bwana, gusa mifupa yake, gusa nyama yake. Alafu makosa anasema kwamba uone kama Mungu atafanya. Wewe soma Kiswahili hapo. Sikiza vile shetani anasema. Alafu wewe ujiweke hapo. Alishetani ana negotiate na Mungu kwa ajili yako. Alafu uone wewe ng'ombe ikikula mahindi peke yake yenye umepanda karibu na nyumba yako na imefanya vizuri. Ng'ombe ikikula ile mahindi huwezi kuja kanisani Jumapili. Alafu najiita mwombezi. Kuna waombezi wengine si waombezi, ni kuja kuchunguza, wanatumika kama kamera za kupeleka ibada zetu kuzimu. Nyinyi mnajua waombezi kweli? Mnajua waombezi nyinyi? Kaeni na mimi mniulize mwombezi mtu aina gani? Nitakwambia. Sichezi na uombezi. That's why I cannot make a mistake with I want to know now fasting. Never. I cannot. Siwezi. Najua uombezi kweli nyinyi? Soma Kiswahili.
Shetani akamjibu Bwana, ngozi kwa ngozi,
Shetani akamjibu Bwana, ngozi kwa ngozi. Sikiza vile anasema.
mwanadamu atatoa vyote alivyo navyo kwa ajili ya uhai wake.
Mwanadamu atatoa vyote, ng'ombe zake zote anaweza toa, shamba zake zote anaweza toa. Kama ni siri anaweza amua afunge shule, lakini hapo mzima. Kama ni Evana anaweza kubali ya kwamba mambo imekuwa imechemka, Evana anaweza kubali ya kwamba wacha duka iende, lakini baki mzima. Hicho ni kiwango cha chini mpendo, cha chini sana, lakini kiwango naongea ni hiki. Soma, endelea. Kiwango chenye naongea ni hicho.
Lakini nyosha mkono wako na
Shika breki kidogo. Amos anaweza sema kuanzia leo nimesema sitakuwa fundi na sitaenda kwa fundi, niwe tu mzima.
sema.
Kiwango cha chini brother. Sasa kama unakosaka kukuja time nyingine kwa sababu kazi imekushinda, angalia maandiko vizuri. Alafu niambie wewe naweza omba na wewe. Kabisa, niombe niingie na wewe hapa tunaomba. Wewe soma hiyo maandiko na uangalie vizuri. Mnacheza na uombezi. Unajua watu wanacheza na uombezi na watu wanacheza na Yesu. Yesu ni mbaya. Nyinyi hamuelewi Yesu vizuri. Yesu ni mbaya. Yesu alisema kwamba mtu asiyeweza nini kujikana mwenyewe, alafu afanye nini? Achukue nini? Msalaba. Afanye msalaba, afanye namna gani? Avae kwa shingo. Msalaba huwezi vaa kwa shingo. Soma Biblia uelewe. Yesu anasema achukue msalaba afanye nini? Hey, hawezi vaa kwa shingo. Wewe unafikiria msalaba wa Yesu alisulubishwa kwani mtu alikuwa amevaa kwa shingo? Akatoa akapatiana. Kwani Yesu alibadilisha kimila kwa akakuwa jinsi.
Mzito, mti mkubwa, beba ufuate, hisi ile uzito, hisi yale mateso. Ona shetani, nasikia vibaya. Ona shetani anajua, ya shetani anajua vizuri ya kwamba mtu anaweza toa mali aliyonayo
uzima wake ukawa na kuwa tempted kukupeleka mahali Biblia inasema money is a defense. Paul, unajua hapo? Money is a defense. Na kuwa tempted kukupeleka pale. Oh,
Ecclesiastes 7:12.
Ecclesiastes 7:12.
Bible says, wisdom is a shelter as money is a shelter.
Kiswahili. Sikia. Shetani anajua hivi vitu bwana. Hakuna kitu cha shetani hajui. Hey. Beiya bane. Moses. Mtu anaweza toa hiyo mali yako yote, unaweza toa mpaka na baiskeli, lakini uwe tu uzima. Shetani anajua. Hakuna kitu tunatisha nacho shetani. Anajua. Shetani anajua. Unasema kuanzia leo mimi niache biashara. Bwana, ninaomba uhai wangu. Ninaomba uhai wangu hata biashara ndio. Maisha yangu namwacha Yesu. Hata sio maisha, wacheni waache kudanganya. Semanga mali yangu. Lakini maisha ikifika kwa soul, hapo na hatari. Soul. Ndio Yesu akasema katika Marko 8, akasema itafaidi nini Amos apate miara yote lakini apoteze soul yake? Maana soul yako
ndio itakayopatikana kwa ajili ya miara. Patikana soul yako kwa ajili ya miara, sio pesa, sio mali, soul.
Soul, nafsi. Nafsi, soma Kiswahili Ecclesiastes, Mhubiri. Mapesa.
Hekima ni ulinzi kama fedha ilivyo ulinzi.
Hekima, maandiko yanasema katika Mhubiri, maandiko yanasema hekima ni ulinzi kwa walio nao, kama vile fedha ilivyo ulinzi kwa walio nayo.
Lakini ukikuja sisi waombezi tunakwambia fedha si ulinzi. Nipe pesa mingi utanipata hapa asubuhi nikiomba. Pesa ndio zitoka kwa makuta. Hakuna. Hakuna. Ndio maana hiyo wimbo ilikuja tukaimba asubuhi. Sasa hakuna kama wewe Yesu.
Ninamaanisha kenye nasema, namaanisha, sifananishi, ninamaanisha.
Namaanisha. Namaanisha. Sasa Robert alikuwa anataka nibaki Nairobi niende kwa kanisa yake. Nikamwambia nimesikia vile unasema. But I love my church. I love my church. I love my church. Let us plan for another day. But not today. I must be at Khumusalaba. Whether kunyeshe isinyeshe, msalaba ni mmoja.
Napenda ambapo ipo nafsi yangu. Nafsi. Nafsi.
Yesu akauliza katika Marko, akauliza mtu atabadilisha nini na nafsi yake? What can you exchange with your soul? Nafsi yako unaweza ipatia na uchukue nini? Ekadwa. Nafsi yako unaweza ipatia na uchukue nini? Nafsi ekadwa chana na maguru. Naongea kuhusu nafsi. Ndio maana hata watu ambao waliokoka Ekadwa walipokuja maguruguru yako imebebwa, wakasema shukuru Mungu kwa hai. Ni nafsi.
Yaani mwanadamu atatoa maguruguru yake kwa sababu ya nafsi yake.
Na shetani anajua. Yaani unajua vibaya sana, mimi nahubiri Mungu lakini shetani anajua ya kwamba Timothy can give whatever I have, but I cannot give my soul. Very bad.
Ubaya na uchungu. Intercessors walioguza mataifa, intercessors waliobadilisha vitu, ni waombezi waliotoa nafsi zao.
This gospel we are preaching today, Jesus gave his soul on the cross. Kweli ama uongo? Wanafunzi wakatoa nafsi zao, kweli ama uongo? Ndio maana leo tuko hapa tunapiga piga makelele. Na mimi nauliza, kanisa lenye nataka kujenga hapa litajengwa na nani? Mpaka kuwa na mwombezi mwenye amejitolea. Anasema sitatulia, sitampa Mungu amani, sitakaa, sitasikia kwamba niko salama until nione mji wa msalaba umebadilika, vitu vimebadilika.
Situlii, nimeamua. Sikaa chini, nimeamua. Simpi Mungu kutulia, nimekataa mpaka nione mambo yamebadilika. Mpaka ibada, mtu akiingia anajua ameingia kwa ibada. Ni nafsi.
Shetani akamwambia Bwana, mtu atatoa vyote alivyo navyo kwa ajili ya uhai wake. Twende.
Lakini nyoosha mkono wako na kuipiga nyama yake na mifupa yake.
Hapo ni nafsi imeguzwa. Shetani anaambia Mungu kwamba mtu atatoa, Ana anaweza toa Timothy, lakini abaki. Ndio maana ukaona Pastor Mungu yule mwingine akauza kwamba wewe unaweza kufa kwa ajili ya Mungu, akasema hapana, mtu akufa ajili yake. Mungu akauza akasema hapana, mtu akufa ajili yake.
Ya nafsi, mtu atetea nafsi yake, mtu atetea nafsi yake. Endelea.
Naye kwa hakika atakulaani mbele za uso wako.
Jaribu kumguza Ayubu kwenye mifupa yake, jaribu kuguza Ayubu kwenye nyama yake, naone kweli mifupa yake inauma, naone kweli nyama yake inauma.
Alafu uone morning glory ataenda, uone evening glory ataenda, umwone mapema kanisani atafika. Guza yeye, usiguze ng'ombe yake, ng'ombe yake ataenda. Si kuna siku ulikuja kuku zote zikaenda, ukaendea, unaendea kuja, unakuja wazo ni kuku. Kuna kiwango, kuna kiwango, kuna kiwango. Hey. Hiyo ikifika ndio unajua kama mtu anapenda Mungu ama mpende Mungu, hicho kiwango
cha nyama na mifupa imeguzwa, nyama na mifupa
imeguzwa. Alafu bado mtu ako ndani ya kanisa la Mungu anaabudu na staili ile ambao haujawahi ona. Yaani ni kama amekaa, ni kama amelala, ni yaani staili ya kukaa kuna maana mifupa inauma, staili ya kukaa kuna maana nyama inauma. Hiyo hapo ndipo utajua kweli huyu mtu ameamua kumpenda Bwana, huyu mtu mpaka anamgusa. Shetani akamwambia Bwana, mtu atatoa vyote alivyo navyo kwa sababu ya uhai wake, lakini kuna kitu kimoja ambacho mtu hawezi toa, ni nafsi. Nafsi yake hawezi toa. Jaribu kuguza nyama yake na uguze mwili wako na uone vile atakavyokutusi mpaka kwa uso wako. Saba inasema, sita inasema, and the Lord said to Satan, behold, he is in your hand, only spare his life. Nisomee verse number 6 hiyo.
Bwana akamwambia Shetani, vyema sana, kwa hiyo yeye yumo mkononi mwako, lakini lazima umwachie uhai wake.
Mimi nauliza, ni nani mwenye Mungu anaweza fika mahali analiza na shetani mpaka Mungu anamwambia umesema kwamba akipigwa na ugonjwa mpaka ashindwe kutembea bado atakuja kanisani mapema. Ndio shetani anasema ndio, guza guza. Alafu nani mwenye anaona kwamba ndani mwako una hakika kwamba Mungu anaweza mwambia shetani enda umpige na uwete na bado atakuja hapa?
Watu wa mbinguni, inueni mikono. Mnainua mikono, mnasema mbinguni tunaenda, mbinguni tunaenda, mbinguni tunaenda. Wewe ni gani? Staili ya kwenda mbinguni tofauti. Kuna staili Stefano aliokoka, hakujua tena mbinguni na staili ya kupigwa mawe. Wewe unafikiri alijua? Na wewe siku hizi unapanda hapo unamhubiri kabisa. Unaona Stefano akapigwa mawe, akaangalia kona mbingu imefunguka. Wewe unajiuliza ukipigwa mawe mbingu itafunguka? Waombezi nauliza sisi, nauliza waombezi. Yohana akakata kichwa, wakamwambia weka kichwa kwa kisigili ya bucha, wakaenda kwa kisigili kwa bucha, ikakuja ikawekwa hapo, inanuka nyama. Hadi ukipeleka hii shingo hivi unaweka hapo, unasikia nyama zinanuka. Ndio wakiingiza kama kichwa mzima. Na shoka ikainuliwa kwa sababu wanasema moja, mbili. Ndugu kakajaribu kukaza hii mishipa, mishipa si waya, mishipa ni nyama. Shoka likapita nda. Yohana akaenda mbinguni. Bwana nisaidie kwa Revelation. Kwa Revelation mahali nisoma nikasema kwamba kuna souls za watu waliouawa kwa sababu ya testimony zinalia mbele za Mungu, zinasema mpaka lini utalipisha? Mimi nataka nikuulize, wewe unataka kugusa mbingu kwa njia gani? John akaenda saa hiyo. Mathayo akakuja akakamatwa, akapigwa mpaka akachomwa na moto. Ndio leo tunahubiri, anafungua kitabu cha Mathayo. Unafungua haraka makaratasi unaona mgeni anafungua ako kwa Obaje, unamwambia but Matthew is in New Testament, the first book in New Testament. Unaambia the first book in New Testament, unafikiria iko rahisi hivyo? Hey. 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 Kuna watu kama Ignatius. Ignatius alihubiriwa Injili na wakina Danieli akaamini. Ignatius akapelekwa akaambiwa, deny this God that you are saying is God. Mkatae huyu Mungu, na kama mkatae huyu Mungu, leo hii tunafungua wanyama wa mwitu wamefugwa, Kiingereza naita beasts, wanakukula mzima mzima. Jamaa kakasema mimi kumkana Mungu ndio siwezi. Kakapelekwa kakasimamishwa na hizo milango zikafunguliwa na wanyama wakatoka wakiwa na njaa. Ignatius akaangalia wanyama na akaangalia akasema, Mungu naachilia roho yangu, nafsi mikononi mwako. Na zikararua matumbo ikatoka, mikono ikaenda hivyo, mgongo ukapitia huko kwingine na ikaisha hivyo. Na ikaisha hivyo. So maandiko inapozungumza kuhusu souls are crying, na zimeenda, wewe haujui kutaenda namna gani. Ndio makosa yenu, mnafikiriaga tu mtajinyosha. Hiyo ndio makosa yenu, mnafikiriaga tu mtajinyosha. Muombe Mungu akusaidie wewe. I'm talking to the intercessors and leaders. Hii kitu ni mbaya. Wale washirika tuambie ni mzuri. Lakini sisi tujue ukweli. Kuna ukweli Yesu alijua, lakini hakuambia wale, aliwaambia niko na mambo mengi. Huyu mama akahubiri hapo. Akahubiri hapo akasema, Yesu akasema katika Yohana, niko na mambo mengi ningetamani kuambia, lakini mtayaelewa. Ni ukweli. Aso.
Ninasema Ufunuo 6:9.
Ufunuo 6:9.
Na alipoifungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nayo.
Alipofungua muhuri wa sita, nini ilionekana? Roho za watu gani? Hiyo ni New Testament ama ni Old? Waliochinjwa. Mwanadamu anaweza toa. Kamata Oscar, weka kwa kona, finya. Oscar atakwambia naomba nikupe hii simu Samsung, chukua hii simu uniachie uhai wako. Ndio maana wewe unakamata watu kwa street pa mtu wanamwambia leta simu, anasema chukua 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 kibeti, chukua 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 chukua, lakini uhai niachie.
The soul, the devil can attack the soul. Shetani anaweza shambulia nafsi, lakini Yesu akasema msiogope wale wanaoua mwili, Lakini nafsi hawezi ua. Wale wanaomaliza mwili, lakini nafsi hawezi iguza. Wale wanaweza toa mwili, lakini nafsi hawezi toa. Inua mkono wako, lia kwa sauti kubwa, sema my Father, leo hii naomba roho ya ujasiri, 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 naomba roho ya ujasiri kwa jina la Yesu.
Biblia inasema 6 Ayubu 2:6 nasema, and the Lord said to Satan, Bwana akamwambia Shetani, tazama ako katika mkono wako, lakini usiguze kwa nafsi yake. So inamaanisha Mungu akimwambia Shetani usiguze kwa nafsi yake, inamaanisha kwamba Shetani anaweza guza nafsi ya mtu kwa kuiondoa, lakini hawezi kuiua. Ni kuondoa tunaondoa. Ndio unapata mtu akitaka kata roho, kuna watu wengine wanataka kata roho, mtu anaangalia watu anasmile alafu anakufa. Na kuna mwingine akitaka kata roho anapiga watu mateke. Mambo haya mmeyaona ama mnasikia tu? Kuna mtu anaweza kuwa mgonjwa na amekonda, ameisha, amekonda pole kama yule mwenye tuliona, mwenye nikuonyesha nikakwambia Paul, kama hauombi saa hii. Tumeenda na Paul Rasha Kisumu. Rasha Kisumu, na tukabaki hapo na ndugu mmoja akatuacha hapo, tukabaki hapo na Paul. Wakati wagonjwa wanatembelewa. Ni wiki yenye tunamaliza hii. Sasa tukiwa pale na Paul nikamwambia Paul, Paul, unajua huyu ndugu ile yenye unaona ni miguu, si mikono. Mguu unatoshana kama huu mkono. Mguu. Na ndugu wako pale tena amemshika. Tena ameinua miguu hivi amefanya hivi kwa kitanda. Amepiga story na wenzake. Nikamwambia Paul, Paul, kama huwezi omba saa hii. Nikamwambia Paul, hii ni povu. Hii unaona hii ni povu, hii nyama nyama, hii ni povu tu nyama nyama. Kama huwezi omba saa hii Paul, hakuna siku utaomba. Tukatoka tukaenda mahali pengine tukapata watu wamelala chini wakati. Nikamwambia Paul, hii sasa hii ndio dunia. Hii ndio na tungali tuko Kisumu hapa Barasha. Hatujafika bado, tuko tu hapa Barasha Kisumu hapa. Nikamwambia hii ndio dunia. Alafu napata mtu hawezi amka enda akaomba. Alafu akisema waombezi kujeni huko mbele unapata anakuja. Waombezi mnafanya mchezo. Ninaomba waombezi, tutaenda kutembea na nyinyi Russia. Nitawapeleka kwa chumba cha wagonjwa Russia. Taongea na daktari, tuende kwa chumba cha wagonjwa wa kawaida, tuende kwa chumba cha wagonjwa mahututi, alafu niwapeleke mochari. Alafu tutoke tukuje hapa. Alafu uamue kama unaweza baki mwombezi ama unaweza wacha. Ukuwe mshirika. Tuache kujidanganya. Tuache kujidanganya. My friend, ukiwa mwombezi unakuwa na mzigo wa watu. Unakuwa na mzigo wa watu. Unayatoa maisha yako kwa sababu ya watu. Unajinyima kwa sababu ya watu. Unatesa nafsi kwa sababu ya watu. Wewe unaitwa mwombezi. Uombezi gani hapa? Tunaishi vile tunataka. Hey. Mwache mchezo. Shetani ana uwezo wa kuguza nafsi ya mtu na akaitoa, lakini kuangamiza jehanamu hana uwezo, lakini ana uwezo wa kutoa nafsi ya mtu. Ukiona mtu yoyote ambaye ni mwendawazimu, let me tell you the truth, ni devil ametake over the soul. Ndio maana ule mtu hawazi kama watu wengine, anaona vitu na watu, anaropoka na kuzungumza na watu, ako in the world of the spirit, the soul imetekwa nyara.
Sound mind ibakie. Gusa vitu unavyotaka, but the mind wache ibaki sawa. Amen. Nisaidie haraka haraka, ningeendelea kueleza, lakini nisaidie. Ruka, enda mahali mke wake akamwambia, bado unashikilia hii, tusi Mungu na ufe. Nataka niwachilie maombi.
8. Namwambia, nasema mke wake akamwambia, je,
Mke wake akamwambia, je,
bado unashikamana na uadilifu wako?
bado unashikamana na uadilifu wako? Twende.
Mlaani Mungu nawe ukafe.
Mlaani Mungu nawe ukafe. Angalia yale maneno yenye shetani alimwambia Mungu, akamwambia Mungu ya kwamba guza Ayubu mifupa yake na nyama yake, naye atakulaani. Unanipata vizuri? Haya maneno mwenye anakuja kuyaongea ni mke wake. Shetani ameongea ya kwanza, sasa shetani amegraduate, mke wake ndiye anaongea. Hapa. Si usome ile ya kwanza alafu usome ya pili. Mnacheza nini? Shetani ndiye alitangulia akaongea kwanza. Maana alijua mtu akiguswa nyama, mtu akiguswa mifupa, mtu huyu hawezi simama. So wakati aliongea ikawa ni kawaida, mke wa Ayubu aligraduate akambeba shetani. Sasa yeye ndiye aliongea. Sasa wachana na shetani, mke yake ndiye anaongea. Ongea na tusomee shetani alafu tusomee mke wake. Wanaongea statement moja. One statement.
The Bible says, now stretch out your hand.
Eh. Utagonga kichwa mpaka utachoka. Soma brother, stand up and read. Ongeza sauti, soma.
But now stretch out your hand and strike the flesh and bones, and he will surely curse you to your face.
Yes. And he will surely curse you to your face. That's the devil.
Amen.
That is Satan. Now read for us the wife.
Bible says, his wife said to him, "Are you still maintaining your integrity?
His wife said to him,
Curse God and die."
curse God and let your soul die. So kuna watu shetani anaweza ingia ndani kwa mateso na kuna watu shetani anaweza ingia ndani wakiwa hawana mateso.
Amen.
Sijui kama unanipata. Shetani ametaka kuingia ndani ya Ayubu na amesema kwamba akiguswa katika mifupa yake na nyama yake atamlaani Mungu na atakufa. Ameguswa, hajalaani Mungu na akufe. Lakini mke wake Ayubu hajaguswa kwa nyama, hajaguswa mifupa, lakini yeye anaambia mume wake kwamba wewe bado unashikilia hii vitu. When the Bible says the wife says, the Bible means the wife. Biblia haiwezi changanya shetani na mke, mnipate vizuri. Pale Biblia inasema shetani akasema, hapa Biblia inasema mke wake akasema. Kuna uwezekano haujaguswa, lakini mtu wa karibu anaweza akaguswa na influence hiyo ikagusa wewe, lakini wewe sio mwenye umeguswa. Mwenye anaumia na Ayubu, mwenye anasema laani Mungu ufe, ni mke wake mwenye aumia. Umeteseka muda mrefu, nataka upumzike. Nataka upumzike, nataka upumzike. Tiketi yako nayo ilipotea, faili yako haijafikiwa. Curse God and die. Lift up your hand and declare, my Father, my Father. Say it again, my Father, my Father. In every situation, I will not deny you. I will not deny you. Sema sitakuacha. Sema sitakukataa. Kwa hali zote sitabadilika. Kwa hali zote sitageuka. Kwa hali zote sitageuka. Kwa hali zote nitakuandama. Why the soul? Kwa nini nafsi? Deuteronomy chapter number 6, give me verse number 4 and 5. Kwa Nini nafsi? Kwa nini nafsi? Deuteronomy chapter 6.
Sikia ee Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ni mmoja.
Sikia Israeli.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Haya. Unasikia vizuri? Musa anasema kwamba sikizeni enyi Israeli, Bwana Mungu, Bwana ni mmoja, na mkampenda yeye Mungu huyo wenu kwa moyo wenu wote na kwa nafsi yenu yote na kwa nguvu zenu zote. Moyo, nafsi na nguvu za mtu ni kitu kimoja.
Amen.
Amen.
Ndio maana shetani aliposema guza uone kama hatakufa, nyama yake na mifupa yake, alikuwa anazungumza kuhusu mwili wake, kuhusu nguvu zake, kuhusu maisha yake. Nafsi inakaa ndani ya moyo na ndani ya akili, na vitu vyote ambavyo tunavifanya hata kutembea, ni nafsi ndio inazungumza na inaachilia hisia kwa mishipa kutoka kwa ubongo, inapeleka miguu ikitembea, nikifa siwezi tembea. So Biblia inasema kwamba mpende Mungu kwa roho yako yote, kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote. Ndio maana shetani hata anajua kwamba wewe unaweza toa mali ulionayo kwa ajili ya nafsi yako na mwili wako, but huwezi toa nafsi yako kwa Mungu ili airudishe. Hebrews chapter number 11, Pastor Paul saidia haraka na wengine wote utakayepata kusoma. Hebrews chapter number 11, there's a verse talks about faith and Abraham. The Bible says Abraham believed God and he was able even to offer Isaac to die because he knew that God can restore back Isaac.
Verse 17.
Oh, read it, my brother.
By faith, Abraham, when God tested him, offered Isaac as a sacrifice.
Hey.
He and had embraced the promises, was about to sacrifice his one and only son.
Twende kidogo, songa kidogo.
18. Even though God had said to him, "It is through Isaac that your offspring will be reckoned," Abraham reasoned that God could even raise the dead and
Hapo ndio nilikuwa nataka. Hapo nilikuwa nataka. Pana kucheza na mimi. Wacha kuniambia hapa kwamba mimi ni mwombezi. Sasa ninaomba Mungu ifike wakati wenye wakiita waombezi, mtu unajikagua, am I really know who is intercessor? The person carrying this ministry. The person carrying Pastor Timothy. Ninabeba Pastor Timothy hivi. Ukiwa intercessor hapo unabeba mimi. Hivi kwa mkono wako. Success yako inatokana na wewe. So kweli unaweza kuja kuwa intercessor. Soma Biblia alafu ujipige, ujiangalie na Biblia mpaka ufike mahali unasema yes I can. Yes I can. Intercessor is not a joke. This story umesikia na si ya uongo, ni ukweli. About one widow woman ambaye alikuwa anaomba na anakaa kwa maombi na alikuwa amebeba kanisa na kanisa likawa kanisa la watu 3,000, 3,000 members, but one woman and a widow. When that woman died, pastor akafanya matanga, pastor akamzika huyo mama. Anointing lasted for only 12 months. The following year, kanisa ilianza kurudi chini. And things were happening in the church. They began to disappear one by one. Neema iliyokuwa inatembea ikaanza katika. Hapo ndipo pastor alienda kufunga na kuomba, kumuuliza Mungu, ni wapi nilitenda dhambi? Ni wapi niliangukia? Ni wapi nilikosea? Akiwa naomba na kufunga siku ya 39 usiku, God appeared to him akiwa ameshika huyo mama mkononi, akamuuliza, do you know this woman? Pastor akasema ndio. Akasema, who is she? Pastor akampatia na jina. Akamwambia, this is the This woman will go in the church and close the doors and pray fasting prayers 3 days and 3 nights because she was a widow. And because Mungu had despised maombi ya wajane, God could hear and answer. Pastor alikuwa anafikirianga huyu mama anaomba ili apate chakula, watoto wake wasome, maisha yake yabadilike kwa sababu mume alikufa. Kumbe huyu mama alikuwa amebeba huduma kwa mgongo yake. So Mungu akamwambia, when this woman died, I had nobody to replace. Hiyo kanisa kukuwa na mtu ambaye anaweza replace hapo. We still have a gap. Na akamwambia mchungaji, from today ukitaka kuona mambo yaliyokuweko yakirudi, begin to do this. Na akampa lineup ya wamama yote, na akamwambia the church itarudi vile ilivyokuwa if utafanya haya. Intercessor si story. Intercessor si kutaka jina kubwa. Intercessor sio kujionyesha. Intercessor ni mtu ambaye anatoa nafsi yake kwa ajili ya huduma. Is a person who loves the Lord with all of his heart. Mtu ambaye anapenda Mungu na moyo wake wote, anapenda Mungu na roho yake yote, anapenda Mungu na nafsi yake yote, anapenda Mungu na nguvu zake zote, na ako tayari kutoa chochote kile, hata kama ni yeye, huduma iende mbele. Huyo anaitwa mwombezi. Huyo anaitwa mwombezi. Na ndio maana shetani akitaka kupepeta mtu mara ya mwisho ni nafsi. Mara ya kwanza anatumia zingine za kando kando, za kando kando, za kando kando, za kando kando, za kando kando. Inapofika umemshinda, anakuja kwa nafsi. Sasa anakuja kwa wewe mwenyewe. Wachana ndugu zako, wachana dada zako, wachana mama yako, wachana babako, anakuja kwako mwenyewe, Kevin mwenyewe. Sasa hiyo inakuwa pepeto la mwisho. Ukipita hiyo, ukipita umeenda. Hiyo ukipita umefika na huwezi. Luke chapter number 4. Luke chapter number 4. Nafsi. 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 Mungu anaweza ruhusu shetani akupepete. Mungu anaweza ruhusu shetani akufikie. Mungu anaweza ruhusu chochote kitendeke. Bible says from verses number 4.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu.
Yesu akajibu shetani akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Hilo ni jaribu la kwanza. Wakati Yesu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, maandiko yanasema akiwa amebatizwa na amejaa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema akaongozwa nyikani. Na kuongozwa nyikani, aongozwa na Roho Mtakatifu ili kwamba akakutane na shetani, shetani ampepete kwanza. Akishamaliza kumpepeta ndio anointing ionekane. Ukisoma chapter number 4 ukiendelea pale chini, aliposhinda ndio anointing ilionekana, ndio alirudi kwao na akafanya miujiza na akapata fame. Pepeto la mwisho ni shetani kujaribu nafsi yako. Hilo ndio jaribu la mwisho kabisa. Na anapokujia nafsi yako, mambo ni mawili, ni kuiba, kuua na kuharibu. Hakujangi kwa nafsi moja. Akaja Biblia inasema Yesu alikuwa amekaa siku 40 hajala chakula wala hajanywa maji. So shetani alijua vizuri ya kwamba Yesu ana njaa, akamkujia akampepeta Yesu Kristo nafsi yake na kuleta hitaji lenye Yesu anahitaji wakati ule. Nafsi nimesema ni wewe, hitaji lenye unahitaji wakati huo. Kuna watu.
Kazi itokee na tuwe tuko na revival meeting, utawacha revival meeting uende kwa kazi. Jamani, naomba na mlango ufunguke. Pepeto la mwisho la nafsi linakujaga exactly na hitaji lenye uko nalo. Yesu alikuwa ameomba, Biblia inasema na akawa amesikia njaa, na shetani akajua Yesu amesikia nini? Njaa. Alijua Yesu amesikia njaa na akaleta jaribu exactly na njaa. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, basi igeuze haya mawe yawe mikate na ule na ushibe. Kwa sababu kweli wana wa Mungu ni watu ambao wanafanya ishara na miujiza, ni watu wa kucommand vitu vinafanyika. So if really unaona ile neno anasema kama kweli, if really, na inakujaga kweli, si umekuwa ukiombea pesa, si umekuwa ukiomba mlango kufunguka, si umekuwa ukifast na si imefunguka. What next? Ni nafsi. Nafsi. Ni nafsi. Ndio nijue kama wewe ni obedient ama sio obedient. Ni vile muda ambao nimekaa na wewe, wakati umekuwa ukikuja kwa ibada, kama umeenda kuhubiri nje without asking your permission, imenifundisha vitu mingi. Simple, ni vitu vidogo vidogo tu. Yaani akifika kwa pepeto hilo anakujanga na analeta exactly with your heart desire, kile unachotamani, kile unachotaka kukifanya ndicho kitakuja. Hawezi leta ingine. Aliona Yesu amefunga siku 40 na mwishowe ameona njaa. Huduma wa Yesu ulikuwa huduma ambao unataka upako, na Yesu akawa ameomba upako kwa siku 40 usiku na mchana, hajala chakula. So shetani akajua kwamba akikula nitakuwa nimemuiba. So analeta, so nataka nikuonyeshe vile wengi wa Kristo tunakamata. Analeta kitu ambacho wewe unahitaji wakati huo, na unapokubaliana na yeye wakati huo unafanya, kwa sababu ni kitu unahitaji na ni kitu umeombea. Unapofanya basi ameiba nafsi yako, na akiiba nafsi yako anakubadilisha. Wale ambao nilikuwa kwa ile somo lingine nikasema kwamba neno shetani na neno ibilisi ni maana mbili tofauti. Akisha kuiba anaingia ndani ya nafsi yako na anageuza nafsi yako inakuwa ibilisi. Ni nafsi yako. So now unakuwa kama yeye, maana yeye alikataa kuwa control mbinguni. Sasa nobody can control you. Nobody can control you. Kuna washirika wengi wameokoka, but pastor cannot control them. Pastor cannot say something na wasikie. Kila ameamua kufanya ndio anafanya. Anajisikiaga yeye mwenyewe. Ninajisikia nifanye, ninajisikia niende, najisikia niinuke, najisikia, najisikia, ninasikia. Nobody can control you. If you are born again and you are a member, but nobody can control you in a leadership, understand ya kwamba ndani mwako, kama ulikuwa kwa ile mafundisho mengine, Yohana akituandikia akisema kwamba tayari shetani alikuwa ameshaweka ndani ya moyo wa Judas Iscariot mawazo ya kumsaliti Yesu. You unafika mahali ambapo unakosa kuwa control. Nafsi imeenda, ni nafsi. The devil can attack your nafsi. Na nimekuambia nikianza, nimekuonyesha vitabu ya kwamba Mungu huwa anaruhusu shetani enda, anaenda. So alipokuja kwa Yesu, alikuja kwa Yesu kulingana na hitaji la Yesu. Huduma ya Yesu number one ulikuwa huduma ambao unahitaji anointing, na anointing hauwezi ipata pasipo mfungo na maombi. So shetani alipojua kwamba mfungo na maombi unaleta upako, akamwendea Yesu akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru haya mawe yawe mikate na kule. Kama Yesu angeamuru mawe kuwa mikate na kule, anointing haingekuwa ingeenda kwisha, ingekuwa diverted. Unatoka kufanya, unaacha kufanya kazi upande wa Mungu, Na akawaendea na akawainua. Endelea kusoma. Namba 2 kwa ministry ya Yesu ilihitaji na watu. Twende. 5 teremka. Tuko kwa bado. Luka. Bado. Paul, soma kama umefika.
The Bible says, and he said to him, the devil led five, sorry. The devil led him up to a high place and showed him in a distant all the kingdoms of the world. And he said to him, I will give you all the authority and splendor.
He said to him, If only
It has been given to me, and I can give it to anyone I want to. If you worship me, it will all be yours.
Number 2 kilichokuwa kwa ministry ya Yesu ambacho kilikuwa kwa roho na shetani akakiona. Yesu, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 3:16, for so God loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever shall believe in him shall not perish but have everlasting life. Shetani alitazama na akajua Mungu amemtoa mwana pekee ila kuja achukue ulimwengu wote na falme zake zote. Shetani akamfuata. Akajua the only thing ambayo naweza tumia na nikazuia Yesu Kristo asipate ulimwengu na asipate watu na asiinuke kiwango kikubwa is just to worship him. Watu ambao wanaabudu shetani, nisikize vizuri leo nipate. Watu ambao wanaabudu shetani ili wapate mali, wale watu katika ulimwengu wao kiroho kulikuwa na mali tayari. Nisikize vizuri. Kuna watu unaweza kuwa uko hivi vile ulivyo na unateseka, lakini ndani yako haujajua, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho kuna mali imejaa inakungojea. Kuna watu ambao ni wa biashara, nikwambie kweli, kuna watu ambao wako na talanta, nyota ya biashara, wakianzisha kuuza mayai kreti moja na umpe mtu huyu mwaka mmoja, ukirudi unapata ametoka kwa kreti moja ameongeza vitu vingi, na unashangaa katika anga mtu huyu ana nyota ya biashara. Shetani anatazama, anaona mtu huyu kwenye anga kuna nyota ya biashara, na anaona atafanya namna gani, anakimbia kwenda kumwataka na anamwambia, kwa nini unateseka? Kwa sababu nakwambia pepeto lazima. So wakati wa pepeto anakuja, anamwambia, kwa nini unateseka? Kuja tufanye deal. Na hii mateso utayaona. Just come with a deal. Ukikuja tukifanya tu deal hivi ta, mateso haya utayaona. Na mtu anafika pale anasema, ni kweli nimeteseka sana. Maybe huyu ndio destiny helper wangu. Na kweli nikiacha aende nitakuwa nimehangaika. Na mtu anaamua anamfuata. Na anapomfuata inaisha hivyo. So Yesu katika ulimwengu wa kiroho alitoka mbinguni kama amepewa mataifa yote. Maana Filipi 2:9 mpaka 11 inasema kwamba alijinyenyekesha mpaka kifo cha msalaba, na kwa sababu ya hiyo Mungu alimpa jina juu ya majina yote, na akaamuru ya kwamba kwa vitu vyote vilivyo mbinguni, vilivyo duniani na mpaka chini ya ardhi vikapige goti kwa jina lake, na kila kinywa kikafunguke na kukiri kwamba Kristo ni Bwana. So yalionekana kitambo, na shetani akamwendea akamwambia kwamba if you are the son of God, I know that you are the son of God, but if you are the son of God, look at me. I know you have come to deliver the world. Najua umekuja kukomboa ulimwengu, lakini kumbuka kwamba ulimwengu nimepewa. Nimepewa, ni wangu na ninampa yeye nitakaye. Fahari hii yote, you need money to preach. Unahitaji pesa kuhubiri, unahitaji vyombo kuhubiri, unahitaji watu wa kushika mkono kuhubiri, unahitaji waombezi, unahitaji manabii, unahitaji vitu. Ndio wanakuambia kama nitakupa, lakini wewe piga goti tu na unisujudu, kisha nitavileta kwako. Yesu akamwambia, imeandikwa mwabudu Mungu na yeye peke yake. Hapo ndipo tumesoma katika kitabu cha Deuteronomy, Biblia inasema chapter 6 number 5, number 5, Biblia inasema kwamba Enyi Israeli sikizeni, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, maana Mungu ni mmoja. Kama Yesu hangekuwa mpita maandiko, msoma maandiko, hangekuwa neno mwenyewe, hili jaribu angeanguka ndani. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba alikuwa ameshajua kitambo na akasema kwamba nguvu zangu, nafsi yangu na roho yangu sitaweza toa kuinama, maana kuinama ni kujisalimisha. Sitatoa nikaabudu miungu zingine ambazo sio Mungu, nitamgoja Mungu peke yake, huyo ndiye nitakaye abudu. Na leo hii tuko na shida wapendwa, hatufaulu maishani, hatusongi, mambo yanakaa kwamba imekwama, vitu vinakaa kwamba havipiti, vitu vinakaa kama havisongi, mambo yanakaa kama yamechelewa. Ni kwa sababu ya kwamba tuna sita sita, tunaangalia ni kama tufanye, tunaangalia kwamba tusifanye, tunaangalia kwamba tusonge, tunafika mahali pengine tunaona tusonge, lakini Mungu ametupa uwezo wa kutambua kwamba sisi ni wana. Unaweza ukasimama leo na ukasema enough is enough. Unaweza kusimama ukasema kwamba nimekataa kwa mateso, kwa pepeto, kwa hali zote ambazo niko ndani, zile ambazo napitia, zile ambazo nimekuwa ndani jana, hata zile ambazo ningoja, nitapenya, lakini sitakubaliana. Leo naombea mtu katika nyumba hii ya kwamba kwa neema ambayo ni ya Bwana Yesu Kristo ya kushinda majaribu, ya kushinda pepeto, hilo pepeto ambalo limewekwa mbele yako halitakushinda, hilo pepeto ambalo limewekwa mbele yako halitakugandamiza, hilo pepeto ambalo limewekwa mbele yako halitakuangusha. Tunapomaliza mwaka wa 2025, ninatangaza juu ya maisha yako, siku ambazo zimesalia ndio tukamaliza mwaka huu, majaribu yote yaliyoanza Januari hayatakuangusha, magonjwa yaliyoanza na wewe Januari hayatamaliza na wewe, vita ambavyo ulianza navyo Januari havitasonga na wewe. Leo ninasimama kwenye madhabahu, ninakomesha kila hali yote tata, ninakomesha kila hali yote inainuka, ninanyamazisha kila sauti inazoongea. Mpendwa, usiwache wokovu, usiwache imani, usiondoke kwenye imani. Kamata imani, salia kwenye imani, simama kwenye imani. Imani ndio msingi, imani ndio msingi, imani ndio msingi. Usije ukaachilia, hata kama wataongea, wacha waongee, usiku watalala, wacha waongee, wataenda kwao, utaenda kwako, hawatakulisha, hawatakubeba. Wanadamu ni wanadamu, wanadamu ni wanadamu, wanadamu ni wanadamu. Wacha watamke, usiwazuie. Baraka zako ni zako, amani yako ni yako, kusonga kwako ni kwako. Kila ambacho Mungu ameamrisha hakuna atakayetoa. Ninakuombea hilo jaribu ya kwamba ukalishinde, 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 ukalishinde. Ninaona watu, sauti inaongea ndani mwako, nitafanyaje? Ninaona watu, sauti inaulizana, niende hii ama niende hii, nichukue hii ama nichukue hii, nikamate hii ama nikamate hapa, nisimame hapa ama pale. Wewe ndio ninaombea. Injili ni kwa ajili yako. Unatamani kuwa mwombezi, sauti zinasema wewe hauwezi ukafaulu. Ninanena na wewe, kamata imani, simama mahali ambapo umewekwa, usiondoke kwenye eneo lako la kazi, usiondoke kwenye eneo lako la maombi, usiondoke kwenye eneo lako la kuendelea mbele. Disemba ndio mwezi ambao waombezi wengi wanarejea nyuma, wanakosa kusonga mbele, manake hesabu inafanyika mwezi wa 12. Leo hii nakuombea kwa jina la Yesu, hesabu yote itakayofanyika hautakamata upande mbaya, hautashikwa upande mbaya, hautashikwa kona mbaya, hautashikwa sehemu mbaya. Hiyo kitu ambacho ameweka, hiyo majaribu ambayo ameweka, hiyo mjala ambayo ameweka, hiyo mitego ambayo ameweka, inatangaza juu yako kwa sauti hii ya kwamba itakamata, haitakukamata, haitakukamata, haitakukamata. Hesabu ikipigwa utaonekana mshindi. Ninakuambia ushindi, nakuambia ushindi, nakuambia ushindi, nakuambia ushindi, nakuambia ushindi, nakuambia ushindi kwa jina la Yesu. Leo natawanya kila mishale, natawanya kila mitego, nategua kila mitego, nafyatua kila mitego ambayo imesimama kwenye njia.
Wawe wanaume utashinda, iwe ni pesa ushinde, iwe ni mali ushinde, iwe ni magari ushinde, iwe ni kibali ushinde, iwe ni fedha ushinde. Ninakwambia ushinde kwa jina la Yesu. Inua mkono wako sema, my Father, ninatawanya kila mitego ambayo imewekwa kwa ajili ya nafsi yangu. Sema mitego ya mwezi wa 12 ambayo inaningojea kila mwaka na kunirudisha nyuma, teguka, teguka,